Awamu hii, mpenzi mtazamaji, tunaangazia mambo ambayo watu waliofanikiwa huepuka kufanya katika maisha yao. Yes, kufeli hutufundisha masomo mawili muhimu. Somo la kwanza ni kwamba tunafanya kitu kibaya kabisa. Somo la pili halitufundishi tu kwamba tunaweza kushinda kushindwa daima. Kimsingi, inatufundisha kwamba lazima tuamke na kuendelea na harakati za ndoto zetu. Ikiwa hatutajifunza masomo haya, tutabaki tumelala chini bila kujua nini kilitokea. Hapa kuna mambo ambayo yanafanya watu washindwe katika maisha na ni nini tunaweza kufanya ili kubadili hilo. Kwanza, kutokuwa na nidhamu binafsi. Mafanikio yanahitaji nidhamu. Kwa hivyo, kujitawala ni hitaji kuu la kufanikiwa. Iwapo huna nidhamu ya kibinafsi, kuna uwezekano mkubwa wa kukata tamaa haraka sana matatizo yanapotokea. Ukosefu wa nidhamu hukufanya ujitoe kwenye vishawishi vya muda mfupi ambavyo havikupeleki popote. Pili, kutojiamini. Akili na kipaji sio lazima vitumike kwa watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa. Tofauti kubwa iko kwenye ukweli kwamba watu waliofanikiwa wanajiamini. Wanaamini kwamba wanaweza kutimiza malengo waliojiwekea. Tatu, hofu ya kutofaulu. Kuogopa kutofaulu hutudumaza, hutufanya tusitake kukamata fursa zinazothawabisha. Tunaogopa kushindwa, ndio maana hata hatujaribu. Huko ni kushindwa kuliko zote. Maendeleo yanaweza tu kukamilika kwa kuchukua hatua moja baada ya nyingine. Haijalishi ikiwa utateleza hapa na pale. Kilicho muhimu ni kuweka mipangilio na kuendelea kutembea. Nne, ukosefu wa kuendelea. Unaweza kuwa na kipawa na akili, lakini ikiwa hautachanganya hizi mbili na uvumilivu, utashindwa mwishowe. Ukosefu wa uvumilivu ni kikwazo kikubwa cha mafanikio. Haya ni baadhi ya mambo ambayo watu waliofanikiwa huepuka kufanya katika maisha yao. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio, na tumeelewana naamini.